You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Hey, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you
Wema wako si kwa wakati wa furaha tu,
Kwa hiyo huku kwenye jukwaa.
Anakuwepo Amosi Chimaliro, anakuwepo Yohana Zaya.
wema wako pia wakati hata wa machozi. Wema wako haupimiki kwa majira.
Nini maana ethics? Ethics maana yake ni maadili. Education tunafahamu kwamba ni nini? Ni elimu. Motivation ni hamasa, ni uhamasishaji, hamasa. Kwa hiyo tunatembelea mashuleni, shule mbalimbali kuja kuzungumza na wanafunzi na vijana pia. Sisi tumetokea mkoa wa Kilimanjaro, Moshi. Wanaopafahamu kupasikia ndio huko. Tuna mambo mengi ya kuzungumza na ninyi, lakini naomba nimkaribishe mwenzangu aanze, Mr. Enoshi, karibu sana.
Asante. Habari za muda huu tena. Kama alivyokwisha kusema Ezekiel, I mean Jonathan, sisi tumetoka kule Moshi. Ni wanafunzi wengine hapa, wengine tumemaliza, wanafunzi wa chuo kikuu. Unafahamu wanafunzi wa chuo kikuu eh? Ndio. Ndo sisi, japokuwa kuna wengine mimi na mwenzangu kule nyuma tumeshamaliza. Tumekuja tuseme na nyinyi vitu vichache tu kidogo kwa habari ya education, ethics na motivation.
Kwa majina naitwa Zena Omari Tumaini. Pia nilikuwa ni mwanafunzi, japo nimeshamaliza mwaka wa tatu, nimemaliza, niko tu saizi mtaani. Lakini pia mimi nimefurahi kufika mahali hapa, nimefurahi kuwaona. Nyie ni form 4, watu ambao mnajua mnamaliza shule, mnaenda mtaani pia. Japo mimi napenda kusema kwa upande wangu, nyie kama wadada, naomba mjitambue. Yaani kitu kikubwa ukishajitambua wewe ni nani, unafanya nini na kwa wakati gani, yaani utafika mbali sana. Mimi mwenyewe nilikuwa kama nyie siku ngapi zilizopita, lakini ninamshukuru Mungu. Yaani nilikuwa ni mtu ambaye niko serious sana. Nilikuwa sina makundi, maana makundi ndio kitu ambacho kinawaharibu sana wanafunzi. Najua nyie bado ni wadogo, lakini ukishaanza mambo sijui ya mahusiano, Yani makundi ya watu, yani lazima utaharibika yani utaharibika yani kabisa, hutowaza shule hata siku moja. Naombeni wadada jamani, tujitahidi, epuka makundi, epuka wakaka, epuka urafiki ambao yani hautakusaidia katika maisha yako. Hebu kuwa na rafiki ambaye anakusaidia katika masomo, katika maisha ya kawaida. Yani usimwambie kila kitu, kuna vingine unaweza kumwambia, vingine usimwambie, lakini hebu jitahidi. Jitahidi kuepuka makundi ya watu. Alafu kitu kingine ambacho naweza kuwashauri wadada jamani, sisi tuna nguvu kubwa saa hizi. Jitahidi kusoma, yani jitahidi. Hata kama unaona hapa umeshindwa, jambo la kwanza kwanza katika kusoma, tujitahidi kumtanguliza Mungu. Maana bila Mungu, yani hatuwezi chochote kile. Jitahidi hata kama unaona akili yani umesoma, yani unaona kama vitu haviendi, hebu omba kwanza. Muombe Mungu. Yote yanawezekana.
Naitwa Sister Mariam, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na sisi hapa unavyotuona tuko mwaka wa tatu, sawa? Tunaenda kumalizia. Na ninasoma kozi fulani hivi kama mnaifahamu, inaitwa IT. Unajua? Information Technology. Masuala ya kompyuta na mawasiliano, sawa eh? Lakini kwa lengo ambalo tumekuja nalo hapa kama watu wa EMC ni kwamba vijana wenzetu, maana nyinyi ni vijana, hamna mtoto hapa, si ndio?
Ndio.
Vijana wenzetu mpate elimu ya kimaadili na pia ujue jinsi gani unaweza ukafanyaje ukatimiza malengo yako. Hivi nani anaweza kaniambia nini maana ya malengo hapa?
Namna ya mtu kutimiza ndoto zake.
Pigeni makofi. Unaona mkono tena hapa kaka. Ili tusipoteze muda ni cha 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 afu tunaendelea, sawa? Ehe, mwingine karibu.
Malengo ni ndoto alizokuwa nazo mtu au ni ndoto au hisia au kitu alichokuwa nacho mtu ili aweze kukifikia kwa usahihi.
Mpigeni makofi.
Tofauti kubwa sana ya ground photograph na oblique photograph.
Photographer huyu hapa sasa anatufaidisha.
Tofauti kubwa sana ni ipi? Hawa wamejibu sana hawa, naomba nichague wengine.
Jamani wadada, mbona hamjibu maswali?
Nyie mmejibu sana, naomba nichague wengine. Kaka pale nyuma.
Asante kwa kutupa nafasi hii. Ground photograph inaonyesha upande wa mbele tu wa object, lakini oblique inaonyesha upande wa mbele na view ya huku pembeni Pembeni huku kidogo yani na huku mbele.
Huko.
Na kingine katika ground photograph ile front view inaonekana kubwa kuliko back view, ambayo inakuwa tofauti na kule kwenye oblique photograph.
Umejitahidi sana. Sana sana sana.
EEMC. Kwa majina naitwa Daudi Bigie, ni mwanafunzi mwenzao na hawa hapa. Nimetokea Moshi. Kwa majina naitwa Daudi Bigie, nimetokea Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Karibuni sana. Asante. Form 3 mpo hapa?
Pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika, tunawapenda. Ishi kwa malengo, timiza malengo yako. EEMC. Ishi kwa malengo, timiza malengo yako. Kwa mtu tupungiane. Wow. Kwa wingi wenu. Haya, kwa jina naitwa Tasimbora N. Somari. Nimetokea Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kama wenzetu walivyosema, si ndio eh? Kuna kitu mmeelewa na mmepata huko madarasani, si ndio eh?
Kwa majina naitwa Jonathan Focus, nina focus. Sawa? Asante sana, tumefurahi sana kufika mahali hapa siku ya leo. Niwashukuru kabisa kwanza walimu wetu kwa kutupokea vyema. Walimu, Mungu awabariki sana huko mliko. Pia tuwashukuru kwa ninyi wanafunzi kwa kuturuhusu kuzungumza na nyinyi. Maana mngekataa pia tusingewalazimisha. Lakini endeleeni na moyo huo huo.
Form 4 tunasema huo ni nini? Utii. Sawa form 4? Huo ni nini? Utii. Na tumesema mtu mtii ni mtu gani? Anayefanyaje? Anayefanikiwa, si ndio hivyo? Kwa hiyo niwashukuru sana wanafunzi wenzangu. Mimi pia ni mwanafunzi, japokuwa nimepata tu kibali cha kuwaongoza Watanzania kwenye jambo zima la EMC.
Sawa? Kama mlivyosikia hapa, niliwaambia form 1 pale kuna kitu kinaitwa motisha, ili ni kupush ufanye vizuri, lazima nikufanye nini? Nikuvutie vutie. Sasa ndio hichi. Najua hamkunielewa kwa nini nilikuwa nasema vile. Sasa hivi tutaelewana. Au sio? Ni wachache ni wengi tuelewane? Wengi. Wengi tuelewane. Sasa nitaita majina, nitaanza na head boy pamoja na head girl. Watanipangia mstari hapa. Hizi zawadi watagawiwa na hawa viongozi waliosimama mwisho wawili. Ndio watakaozigawa hizi zawadi. Na usiwe tu na wivu. Siku nyingine form 1 ukisikia kugombea dada mkuu au kaka mkuu, wewe gombea tu. Huwezi jua. Gombea tu, bosi, usikasirike. Na usitoke hapo kampiga mawe. Si neti? Kuna watu tulikuwa tukiwapa zawadi anasema ya wote. Hapana, kila aliyeambiwa mtu ni cha kwake. Hakuna cha wote hapa. Cha wote alishia kwa sungura na nani? Kuja kwa mtu anaitwa Francisca Mtalizi, huyu ni head girl. Hongereni sana. Kidato cha kwanza, yani form 1. Form 1, form 1 juu mikono. Naomba mtu anaitwa Tanu Masunga.
Hayupo.
Ajaja. Mwalimu wake atamchukulia. Wa pili anaitwa Zakia Luhanga. Zakia Luhanga, makofi kwake tafadhali. Nimesema hamna kununa. Yaani usinune, wewe cheka tu. Cheka tu, wewe furahi. Kidato cha pili mpo? Naomba mtu mmoja anaitwa Raymond Tayari kama sikosei. Na ni tayari kweli. Karibu sana. Kuja hivi. Simama hapa. Kaka unaye utafuata hapa. Alafu ninamwomba mtu anaitwa Selesia Mbwengu kama sijakosea jina. Makofi kwake tafadhali. Piga basi jamani. Hivyo hivyo, hata kama inauma ipulizie tu na upepo kwa mbali, maisha yataenda. Kidato cha tatu kuna mtu anaitwa Sada Mateneke. Na huyu mwingine anaitwa Renatha Kaweza. Unajua maisha ni mzunguko eh. Aliongoza yeye mwaka jana, leo kapokea zawadi mwingine. Ndio ujue na kesho nitakuwa wewe. Uliongoza nini? Makofi kwao jamani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mimi niwapongeza kutupa muda wenu, mmetupa masaa mengi, yani mpaka nikashangaa. Wengine wangeanza njaa njaa, ila nyinyi hamjalia. Hongereni sana. Hongereni sana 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 sana. Sisi hapa tunawaombea mfike tulikofika sisi, sawa eh? Na hapo kama mnasikia kuna speaker zinalia baadaye zina nanili, kuna mkutano, mkirudi nyumbani waambieni wazazi wenu wakaribieni kwenye mkutano, na hata nyie pia tunawakaribisha mje pale msikilize vizuri, sawa eh? Tunawakaribisha sana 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 sana, si ni sawa eh? Kwa ajili tu ya kutokupoteza muda naomba nimalize hivi tu. Tunawashukuru sana wote, tunawapenda. Mungu akipenda tutakutana kokote kule tutakapoonana.
Sikia. Sawa. Ukitoka hapa sawa chini. Si umekalia kiti? Ndio. Kila mtu atabeba kiti chake. Sawa? Ndio. Alafu nauliza swali la zawadi hapa. Naomba unitajie samaki nusu mtu nusu binadamu anaitwaje? Mwingine? Wewe? Mwingine? Pweza. Pweza. Mwingine? Wewe? Mwingine? Hamjui samaki? Samaki nusu mtu nusu binadamu hamjui? Nguva. Mwingine? Anapata hizi peni mbili zote. Wewe? Pigeni makofi.
Popote usikiapo sauti hii, Wa IKUNGUA ni mkutano mkubwa wa Injili ambao umekujia ambayo Yesu ameiachilia katika kijiji cha IKUNGUA. Tunakukaribisha mama, baba, shangazi, bibi, mjomba. Karibu sana katika mkutano mkubwa wa Injili ambao unatangaza habari njema za Yesu Kristo. Pia walete wale walio wagonjwa, wenye shida mbalimbali, wataweza kufunguliwa katika mkutano huu siku ya leo. Na tutakuwepo hapa kwa siku 4. Kwa hiyo sikiapo hii sauti, endelea kusogea mahali hapa tuweze kuanza mkutano huu kwa pamoja. Sio muda mrefu tunaenda kuanza mkutano wetu. Kwa hiyo sauti hii usikiapo, basi endelea kusogea. Kama upo mbali, zidi kusogea mahali hapa tuweze kuanza wote kwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote pale ulipo unaweza ukasimama wakati huu tunapoenda kumwabudu Mungu wetu. Tualike uwepo wake ushuke mahali hapa. Haleluya.
Amen, amen. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ale Bwana asifiwe. Ale Bwana atukuzwe. Music, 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 music. Aha, ah, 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 aha, ah, ah. Yesu ni Bwana. Yeye ni Bwana, Bwana. Yeye ni Baba, Baba. Yeye ni Baba, Baba. Yeye tupenda, atupenda Bwana. Ametulinda ya ya. Yesu mlinzi. Wako ni wako, utukufu ni wako.
Siku nne za mkutano IKUNGUA kwa Yesu. Na labda tu nikupe salamu ya kwamba watumishi wa Mungu wamekuja mahali hapa, wamekuja kumwakilisha Yesu. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kabisa. Yaani kupe tu taarifa ya kwamba Yesu aliye hai yuko mahali hapa. Kupe tu taarifa iliyo rasmi kabisa ya kwamba Yesu yuko mahali hapa jioni leo. Yeye anaweza kukufungua, atakupa amani na faraja yako. Kwa hivyo unaweza tukaanza kusogea mahali hapa ili kwamba Yesu aweze kukuhudumia, mtu wa IKUNGUA.
Naitwa Mchungaji Nason Masemba, nimetoka Moshi kama ulivyosikia, mkoa wa Kilimanjaro. Na kwa upendo wa Mungu na neema ya Mungu leo tumefika katika mkoa wa Morogoro, katika wilaya hii kubwa kabisa ya Ulanga, alafu wanaita kijiji cha IKUNGUA. Wenyeji wa IKUNGUA, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana kwa kutupokea. Kwa hiyo sisi ni wananchi kabisa wa Tanzania, lakini pia tunamwabudu Mungu kwa staili yetu tunayomwabudu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu niwakaribisheni sana wote Katika mkutano huu wa habari njema za Yesu kuna mambo mengi sana ambayo mmekuwa mkiyasoma katika mabango yetu tuliyoweka hapo. Kwa hiyo tunawasihi sana muweze kujitokeza ili kwamba Mungu alichokikusudia kwako hakika kifanye kazi na kizae matunda sawa sawa na vile alivyokusudia.
Piga makofi kwa Bwana. Hawa ndio watumishi wa Mungu, watumishi wa serikali yetu nzuri kabisa, ambao hawa ndio mabosi wetu sisi. Karibu sana mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mtendaji Paula Joseph Moto, ni afisa mtendaji wa kijiji hiki cha Ikungua. Karibuni sana. Ikungua ni amani, watu wake ni upendo. Mtakuwa na amani, upendo, ushirikiano. Tuko pamoja nanyi. Na msio na wasiwasi, usalama upo. Wanasema 100%, lakini sisi tunapita hadi zile 100. Karibuni sana, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Karibu sana baba mwenyekiti wetu, karibu sana.
Ikungua safi. Yesu Kristo. Sina mengi sana kusema. Kumbukeni kwamba Yesu ni Alfa na Omega. Karibuni sana Ikungua kwa kikao cha mkutano. Asanteni sana.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya utambulisho huo, na Mungu akubariki sana Pastor Nason kwa ajili ya utambulisho mzuri, lakini asante pia serikali ya kijiji kwa ajili ya kuweza kuwa pamoja na sisi. Lakini basi wanakaseta wote kutoka Chuo Kikuu cha Ushirika, tupungiane mkono hivi mkumshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa muda huu karibu sana mwimbaji Chacha Fred kwa ajili ya kuendelea na huduma mahali hapa.
Kuokoka ni jambo jema sana unaporudi kwa Yesu, hakika naye atakuacha Bwana. Kuokoka ni jambo jema sana unaporudi kwa Yesu, hakika naye atakuacha Bwana. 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 Kuokoka ni kutoipenda dunia. Kuokoka ni kuikataa dhambi. Kuokoka ni kutembea na upendo wa Mungu. Kuokoka ni kumpinga shetani na kazi zake.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo Mungu anataka kwenda kujidhihirisha katikati ya maisha yako. Mungu ambaye ni mwaminifu anakwenda kushuka katika eneo hili. Waliokaa kulia kwangu, Bwana Yesu asifiwe. Waliokaa mbele yangu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Nipende kuwashukuru wapendwa ambao mmefika katika mkutano huu. Mungu wetu ni mwaminifu. Jiandae kupokea kile ambacho Bwana amekiandaa kwa siku ya leo. Inawezekana anataka kubadilisha historia ya maisha yako, anataka kubadilisha historia ya familia yako, anataka kubadilisha historia ya ndoa yako, anataka kubadilisha historia ya ukoo wako, anataka kubadilisha historia ya watoto wako. Haleluya! Nipende kusema kabla sijaanza, kuna mama mmoja nimesikia alikuwa anaimba hapa, akawa anasema hapo mwanzo nilikuwa naenda kwa waganga wa kienyeji, lakini haikutosha. Akasema hapo mwanzo nilikuwa mchawi, lakini haikutosha. Akasema hapo mwanzo jina langu lilichafuka. Bwana Yesu asifiwe.
Huyo mama ameimba, nimesikia kuguswa, nimesikia kubarikiwa. Tafsiri yake ni nini? Inawezekana maana yake ukishamtumikia shetani, shetani akichukua nafasi ndani ya maisha yako na kwambia anakuchafua. Mwanzoni ulikuwa unang'aa, mwanzoni ulikuwa mtu ambaye uko vizuri, lakini baada ya kuanza kuzini, lakini baada ya kubadilisha wanawake, leo uko na mwanamke huyu, kesho uko na mwanamke yule, baada ya kuanza kuvuta sigara, baada ya kuanza kulewa, leo hii hauko vile kama ulivyokuwa, sura imechakaa, umekuwa mtu wa ajabu. Tazama hata watoto wanakushangaa, mtaa mzima unakushangaa. Ni kwa sababu shetani amechukua nafasi ndani ya maisha yako. Haleluya! Mjitathmini ulivyokuwa mwanzo na hivi ulivyo ikoje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Wababa, Bwana Yesu asifiwe. Vijana wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kunalipa. Hivi nilivyo ni kwa sababu nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya! Inawezekana nisingempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, hivi leo unavyonitazama nisingelikuwa hivi. Hawa watumishi kutoka Kilimanjaro wametembea mpaka huku, na ukiwatazama wanang'aa, ni kwa sababu wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya! Yule mama aliyeimba ule wimbo amenigusa sana. Akasema mwanzoni nilikuwa ni mtu wa ajabu sana, nilikuwa naenda kwa waguzi. Sikiliza nikueleze, kuna wababa wanaenda kwa waganga wa kienyeji, baba na ndevu zake anakubali kupuliziwa na mganga wa kienyeji. Mama na heshima zako unakubali kupuliziwa na mganga wa kienyeji. Kijana mwenye heshima zako unatulia, unakubali kuangiwa, unapuliziwa. Haikufai. Sikiliza jioni ya leo, Yesu anataka maisha yako. Jiangalie baba hapo ulipo na jinsi ulivyokuwa mwanzo. Jiangalie kijana hapo ulipo na jinsi ulivyokuwa mwanzo. Jiangalie mama hapo ulipo na jinsi ulivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama amenibariki sana. Ameimba na sauti yake iko vizuri sana, safi kabisa. Ukiwa kwa Yesu ni raha sana, hata sauti inakaa vizuri. Sikiliza nikueleze, ukiwa mvuta sigara, ukiwa ni mtu wa kulewa, hata sauti inabadilika, unakuwa mtu wa ajabu sana. Haleluya! Jiandae kupokea kichwa cha somo, na nataka niseme hivi, wewe ambaye umekuja kwenye mkutano kwa ajili ya kusikiliza nini ambacho Mungu anataka kuzungumza nawe, twende pamoja katika maandiko haya. Sikiliza kwa makini. Biblia inasema Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Biblia inasema, kwa maana asema, kwa wakati uliokubalika nilikusikia, na katika siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama siku ya wokovu ndiyo. Anasema natazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Haleluya. Inawezekana umejaribu muda mrefu sana uweze kuachana na pombe. Inawezekana umejaribu muda mrefu sana Mungu aweze kukuondolea roho ya zinaa. Mke wako anateseka analia, watoto wako wanateseka wanalia, wanasema baba yetu amekutana na nini? Mbona imekuwa ni changamoto ndani ya mtaa mzima? Mbona amekuwa ni mtu ajabu ndani ya Mtaa mzima, mbona mama yetu amekuwa mtu wa ajabu ndani ya mtaa mzima? Mbona watoto wangu wamekuwa ni msiba mzito ndani ya familia nzima na ndani ya kijiji kizima? Huo ni mlima mzito. Watoto wako wamekuwa ni walevi, watoto wako wamekuwa ni kubeba mimba, watoto wako wamekuwa ni kubebesha mimba, watoto wako wanatembea wamevaa suruale kwa vijana, utafikiri wamebeba gunia kwenye suruale, huku ni mambo ya ajabu sana. Mabinti imekuwa ni changamoto. Huo ni mlima ulioko ndani ya familia yako. Watoto imekuwa ni changamoto. Mtoto wa kwanza umesomesha mpaka mtoto wa mwisho, lakini wote wakifika darasa la 7 wanafeli, wengine wanafika kidato cha 4 wanafeli. Ndani ya familia yenu hakuna hata msomi mmoja. Huo ni mlima ulioko ndani ya familia yako. Huo ni mlima ulioko ndani ya ukoo wako. Jioni ya leo Yesu anasema simama ujitetee mbele zake, ili ya kwamba tukaombe Yesu abadilishe historia ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninaliona wingu likishuka jioni ya leo, likitembelea watu wake, likiuisha watu, Yesu akiponya familia yako. Haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Hawezi kutembea kwa kujiamini kama uwezo wa kifalme uko begani mwako. Hivi nilivyo mimi niko nazungumza hivi ni kwa sababu Yesu Kristo amezaliwa na tayari ule uwezo wa kifalme ameushusha ndani yangu. Kifua kimejaa uwezo wa Kristo. Hata nikikutana na mganga wa kienyeji namwambia shuka panda, shuka panda, tembea kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Nikikutana na mchawi ndio kiboko yake, namwambia wewe mchawi, hivi una adabu kweli? Hebu shuka chini, namtandika kwa jina la Yesu. Yeremia 1 mstari wa 19 nakwenda kusoma.
Hallelujah.
Anasema, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Makutano tusimame.
Amen.
Anasema nao watapigana nawe, nao watapigana na familia yako, nao watapigana na watoto wako, nao watapigana na maisha yako, nao watapigana na biashara yako, nao watapigana na kilimo chako, nao watapigana na ufugaji wako. Lakini Biblia pia inasema hawatakushinda, na ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Ni kwa sababu Yesu Kristo ambaye utampokea jioni leo hata yuko pamoja na wewe, asema Bwana, ili aweze kukuokoa katika jina la Yesu. Mungu anakwenda kukutana na wewe. Haleluya! Jioni ya leo Mungu akakutana na wewe katika shida yako. Bado naendelea kuwasubiria wale ambao mko mbali muweze kusogea hapa ili ya kwamba Mungu azungumze pamoja nanyi.
Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako kutoka kwa mtumishi wako, na mimi nimeliamini. Nimemkataa shetani na mikataba yake yote aliyonitesa siku zote, na magonjwa yake yote, na mikosi yote aliyoniwekea, ninamkataa. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu chako cha hukumu, niandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Tangu sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu. Wamekuamini wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana wamepita mbele, amepita mbele huyu baba, amepita mbele huyu mama. Mungu wa mbinguni, na hawa watoto wote wamekubali kukuamini wewe Yesu, wamekubali kuleta mbele zako Maisha yao ili wapate msamaha wa dhambi, wawe huru, shetani asiwachezee tena, asikae juu ya migongo yao, asiwatumikishe. Wamekubali, mama huyu amekubali, baba huyu amekubali, mtoto huyu amekubali. Naomba uwepo wako, uponyaji wako, nguvu zako, usalama wako, ulinzi wako Bwana uwafunike, uwalinde katika jina la Yesu Kristo. Wapokee maisha mapya kuanzia sasa, maisha mapya, maisha mapya. Pokea sasa maisha mapya, pokea sasa maisha mapya. Wewe unayeombewa sema amen. Pokea sasa maisha mapya, sema amen. Pokea sasa.
Sasa mama, siku ya leo umepata hii nafasi. Bora tumekukuta, umesema ndugu zako wamesafiri, wameenda nyumbani. Tumekukuta, Mungu anakusudi na wewe umpokee Yesu.
Hao wenyeji hao ndio wanasema hawakai hapa. Wanakuja kulima.
Tumekukuta wewe ili uzipate hizi habari. Kwa hiyo nakushauri ungezipokea. Hata siku ukija, tukija kuondoka hapa duniani tunakutana mbinguni, tunashangilia pamoja.
Sikia.
Ongea kwa nguvu.
Tunakuongoza sala ya toba.
Haya, hapana, mimi nipo tu na nyinyi. Nisikilizeni hapa. Sawa kabisa.
Tukuongoza sala ya toba mama, watoto.
Unataja tu maneno machache.
Nasikiliza na maombi yenyewe hapa kwa shida zangu. Ndio hapa naomba Mungu anijalie na Yesu anisikilizie shida zangu, si ndio hivyo?
Sasa
Tayari mshaniombea hapa.
bado hatujakuombea, tulikuwa tunaongea na wewe.
Hajakuombea.
Tegemea.
Ujitegemea. Basi fuatiza maneno ninayosema.
Ndio, yani Yesu anakupenda sana.
Sawa mama. Sema fuatiza maneno ninayosema. Sawa. Sema ee Bwana Yesu. Simama, sema ee Bwana Yesu.
Adamu na Yesu.
Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu,
Naomba unisamehe.
naomba unisamehe
Sasa.
kwa makosa yangu.
Sema sasa.
Sasa nimefikia
Nimesikia habari zako.
habari zako,
Naomba unisamehe.
naomba unisamehe.
Naomba sasa. Naomba sasa.
Naomba sasa ni
Ufute jina langu kwenye kitabu cha kumbukumbu ya dhambi na mauti.
ufute jina langu kwenye kitabu cha kumbukumbu ya dhambi na mauti.
Sasa, sasa, sasa naomba uandike jina langu upya kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Sasa naomba uandike jina langu upya kwenye cha uzima milele.
Sasa sema, ee Bwana Yesu, naomba kuanzia sasa
Ee Bwana Yesu, naomba kuanzia sasa
uwe pamoja nami.
uwe pamoja nami.
Kuanzia sasa
Kuanzia sasa uniongoze.
uniongoze. Sema amina.
Amina.
Tembea mjini. Sawa.
Sawa.
Mungu wetu na Baba yetu mbinguni, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili Baba ya uweza wake. Nakataa kazi za shetani juu yake, ninakataa kila zote za
Bwana
Kwa jina la Yesu.
Amina. Yesu anakupenda sana pia.
Amina sana.
Mama umeokoka mimi.
Wanangu wengine karibu. Marhaba, ukarimu ndio huo niliokuwa nao. Wazima kabisa. Mungu asante wa mbinguni.
Shikamoo mama.
Yesu yupo na mimi. Marhaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Ni wageni hapa. Sijui umeshasikia kuna mkutano hapo IKUNGUA.
Neno nilisikia.
Ulikuwa
Sikuwepo ila niusikia mpaka huku mahubiri. Wakiwa na ubiri mpaka huku.
Ah.
Ndio. Sasa tumekuja kueneza habari za Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo watu tumekusikia hata wewe, kwa sababu tunatambua Mungu anakupenda na natamani umwamini pia katika ndio.
Sehemu yake.
Hata huko shambani ukiwa unalima unamtafuta kwa jina la Yesu.
Amina, na ndio maana nimemfikia.
Kwa hiyo karibu sana Yesu tumekuja kama yani kama tayari tumekuja umpokee huyu Yesu yupo mbinguni, maana kama ni dunia kwa sababu kama Yesu ya kwako ambayo tunafika
Asante Mungu kwa jina la Yesu, utukufu juu mbinguni. Kwa kutenda.
Namkataa shetani na kazi zake zote, na kazi zake zote na mamlaka yake katika jina la Yesu.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote, na kazi zake zote, na mamlaka yake yote, katika jina la Yesu.
Ninamkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi, kiongozi katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Ninamkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi na kiongozi katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Shangwe na vigelegele, haleluya! Amen. Mungu awabariki sana wageni wetu kwa kusogea katika eneo la mkutano. Pia niwaombe mlioko nyuma ya jukwaa, msogee mbele, tunakwenda kuanza mkutano wetu wakati huo. Naomba praise team karibuni kwa ajili ya wimbo wa kuabudu mfupi wa kufungua mkutano wetu, na baada ya hapo nitamkaribisha mchungaji Sadoki atakwenda kutufungulia. Karibuni praise team kwa wimbo wa kuabudu.
Wewe uokoaye, wewe uponyaye, wewe utendaye miujiza, hakikisha Bwana kila mmoja mmoja aliyeko hapa, Bwana unamfungua, Bwana unambariki, Bwana unathibitisha maisha yake na kuhakikisha maisha yake, ili Bwana mabadiliko yawepo katika roho na katika mwili pia, naye agundue kuwa baada ya kukubali kukupokea wewe katika moyo wake, ahisi kuwa ni mpya, ni mpya katika maisha yake kuanzia sasa. Baba, asante kwa
Tunao waimbaji mbalimbali siku ya leo, utawasikia mahali hapa wakiliinua jina la Bwana. Tutaanza na Victoria Peter kutoka Moshi. Haleluya!
Amen, amen, amen. Endelea kumwambia mwenzako, rafiki, nina neno juu yako kukueleza leo hii usikie. Nuru na giza haviwezi kukaa mahali pamoja. Jicho lako likiwa safi, moyo wako utakuwa safi, mwili wako utakuwa safi. Lakini jicho lako likiwa chafu, mwili wako wote umejaa giza. Hapo message imeshafika, si ndio? Tendalo oh, wajidanganya, wajisumbua, ungelijua, ungelijua. Je, waweza, je, waweza aliyeumba mwili? Jambo gani, jambo gani ulitendalo, ulitendalo, wajisumbua, ungelijua.
Wewe waweza. Je, waweza? Wewe.
Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova. Mwokozi wangu hakuna, Mwokozi wangu hakuna, Mwokozi wangu hakuna, Mwokozi wangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mkuu uliye juu ya wakuu wote duniani, wachawi wote wa Ikungua wote, mpaka wale wenye rangi nyekundu na nyeusi, wote ni wadogo kwako, ni takataka, ni mende kwako, ni mijusi ambaye kwanza hana macho, maana hata pumzi walio nayo ni ya kwako Mungu, lakini Mungu umewapa, bado unawahesabia haki, maana pumzi walio nayo ni ya kwako. Ungeweza kuwanyamazisha hata sasa, ila umewaacha watukane mpaka wachoke, maana hawana nguvu, hawana uwezo, mwisho wao umefika. Bwana, tunaomba ushuke Bwana, ukamtumie mtumishi wako, ukampake mafuta yako, uwezo wako Yesu Kristo. Bali Bwana, tunaliinua jina lako likatawale na kuweza kutengeneza maisha mapya. Bwana ukatamalaki, Bwana ukauketishe mkutano huu. Mtumishi wako anapopanda madhabahuni, Bwana naomba umpake mafuta yako.
Ikungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila eneo linakuwaga na historia yake. Kila eneo huwa linatengenezewa historia. Kila eneo huwa linakuwa na vitu vya kurithi. Lakini nataka nikwambie, yule mfalme ambaye anabadili historia yuko mahali hapa kuibadilisha historia ya Ikungua. Yuko mahali hapa kuondoa kila kilichopandwa kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu ndani ya Ikungua. Ulikuwa unateseka katika familia yako, mfalme amekuja kukatisha hayo mateso. Mfalme amekuja kuyaondoa hayo mateso. Na baada ya siku 4, nataka nikwambie hakuna atakayeteseka. Baada ya siku 4, nataka nikueleze hakuna kitu kitakachobakia kimesimama. Madhabahu walizojenga ni ndani ya siku 4 zinaanguka, ni ndani ya siku 4 zinabomoka, ni ndani ya siku 4 hazitabaki zimesimama, hazitabaki zinasimama, hazitabaki zinatesa watu, kwa sababu mfalme wa amani ametua mahali hapa, mfalme mwenye nguvu ametua mahali hapa. Nataka nisikie amen. Na wakati tunakuja tulipewa historia ya kila kijiji. Tulipewa historia ya kila kijiji. Na kijiji hiki kinasifika kwa historia zake. Lakini yule mzee wa siku nyingi akasema, nendeni, kwa sababu mpango wangu juu ya Ikungua ni wa amani. Mpango wangu juu ya Ikungua si wa mateso. Mpango wangu juu ya Ikungua ni kuikomboa Ikungua, ni kuirudisha Ikungua katika nafasi ambayo iliandikiwa toka zinaumbwa mbingu na nchi. Nataka nikwambie mkazi wa Ikungua, mtoto wako zinarejeshwa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu unarejeshwa. Wewe ambao ulichukuliwa, inarejesha ile amani iliyochukuliwa kwa jina la mfalme Yesu Kristo. Mstari wa 25, mstari wa 25, Paulo na Sila ndani ya gereza walishangilia, gereza likafunguka, walishangilia, gereza likafunguka, minyororo ikakatika, na zaidi walinzi waliowashikilia wakafarakana, wakafarakana. Kwa shangwe zako shetani amefarakana ndani ya Ikungua.
Shangwe zako. Serikali ya IKUNGUA isiyotaka maendeleo itafarakana, itafarakana. Nataka nikwambie, walinzi walioshikilia maisha ya Paulo na Sila gerezani, baada ya kuona milango ya gereza imefunguka, wakaanza kupata wasiwasi, wakaanza kufarakana. Nataka nikwambie, ndani ya siku 4 kelele za shangwe zimewafarakanisha wachawi, zimewafarakanisha waganga, zimewafarakanisha mashetani, zimewafarakanisha mashetani. Wachawi wa IKUNGUA wasiposalenda, bado tuna siku mbili, bado tuna siku mbili. Mchungaji wangu mpenzi alisema kama hawatasalenda zile fisi zao zinawala, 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 zinawala. Nataka nikwambie, hata ukijifanya ni mgumu kiasi gani, hakuna mkate ulioshindwa kulainika mbele ya chai. Wewe ukijifanya ni mkate, Kristo itakulainisha tu. Inawezekana ikawa ni kitabu chako cha afya unataka kifunguliwe. Msaada uko ndani ya Yesu Kristo peke yake. Hebu makutano wote tusogee hapa wote, uwe ni mtoto, uwe ni mtu mzima, uwe umeokoka jana ujuzi, uwe umeshaokoka au hujaokoka, hebu tusogee hapa wote. Na wewe ambao uko mbali, Yesu anayapenda maisha yako. Yesu anayapenda maisha yako, anayajali na kuyathamini, anayajali na kuyathamini. Hapa hatuna kiingilio, hatutakuomba chochote, hatutakuomba chochote, ila tu tunataka ukae salama, tunataka uwe salama. Ndio maana tunakuita jioni ya leo, sogea mbele, sogea mbele, wala usiogope, wala usiogope, hakuna atakayekuumiza zaidi tu Yesu atakuweka huru.
Hebu leteni hata kisupana tu ni nini? Na usikimbie. Unaona? Sasa mimi sijui ndio wewe angalia. Ndugu yangu. Alafu niambie, huu mzigo uubebe miaka yote umeubeba huu mzigo huu. Haya sio mavi ya kuku haya. Alafu mtu unamuogopa unamkimbia. Hamna. Choma hapo tuone. Sio mavi ya kuku haya. Mavi ya kuku. Sio mavi ya kuku haya. Tuone kama itahema basi miguu. Tuone basi. Hamna kitu hapo. Unaona? Hamna kitu. Sasa niambie, umeshatishiwa kujenga ujengi, maisha yanaenda, shamba unalo, akili imetekwa, yani unamwabudu mtu mmoja, hela huna, alafu ukipata unapeleka kwa mganga. Lipa basi hata kodi, hata Magufuli humpi hata kodi, unapeleka kwa mganga. Sasa barabara zitajengwaje sasa mnaleta huku hela kwenye mavi ya kuku? Sisi tunataka maendeleo jamani, haleluya! Kwa hiyo ndio maana rais wetu anasisitiza sana, anasema jamani, niombeeni. Kwa nini? Mungu ni wa kwanza. Haya mambo haya ni ya kawaida sana. Mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako, naomba unisamehe dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu chako cha hukumu, naomba uniandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Tangu sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia ndani yangu, uyatawale maisha yangu na kukabidhi shida zangu zote. Amen. Sasa watu mnaoombea, tunawaombea, tukimaliza watapita wapi? Naomba mnitengenezee mazingira mazuri. Kristo, weka mikono juu ya watu hawa. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mkuu. Tunakutukuza Bwana, tunakubariki Bwana. Watu hawa wamekuamini, Na sasa wamepita mbele ili kwamba jina lako litukuzwe. Wamekubali kuachana na hii dunia, wamemkataa shetani na kazi zake zote na mambo yao yote wameyaacha, wameamini Bwana. Hata wachawi wamekubali kuacha uchawi, wamekubali kujisalimisha. Ndio maana wamepita hapa, ndio maana wameleta matunguli tumeyachoma. Bwana, naomba sasa uwasaidie watu hawa, wape amani, wape uzima. Yesu anafanya msako, Yesu anafanya msako. Mama, watu wanataka kukimbia wewe masakabo. Yesu anafanya msako, Yesu anafanya msako, anafungua, anafungua. Yenda baba baba baba, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Yanda masaka, ritura masenge, yotoro masaka, yene masikobo, indoro masika. Yesu anafanya msako, msako, msako. Tumbo. Njoni hapa, naomba basi. Amen. Amen. Asante Yesu Kristo. Naomba nyie mlioombewa tusogee hapa mbele. Sogeni hapa mbele. Na kama huko huko bado una hirizi na umeona haifai, lete hapa tuichome. Umeona nini?
Mimi kwa hali ya leo, yani nimeshukuru sana.
Ndio.
Kutokana na matatizo niliyopata huyu mke, yani hata familia kijiji chote ikiwa nafahamu. Yani mama alikuwa na matatizo miaka 3.
Ndio.
Huyu mama Selimi, kipindi nina mtoto nasomesha sekondari, basi kazi zote zilikuwa zangu.
Ndio.
Hivi tulivyo hapa, alipo hapa amerudi Dar es Salaam juzi.
Ndio.
Ili nyumba hakulala.
Ndio. Alienda kufanyaje Dar es Salaam?
Kuna binti yetu moja ameolewa kule, ilibidi aende akajitazamia afya yake.
Ndio.
Toka alivyorudi mama amehamia tena Kichangani.
Ndio. Alikuwa hawezi kufanya nini?
Hawezi hata kutembea.
Alikuwa hawezi.
Hawezi kabisa hata kutembea.
Na
Halafu haitoshe huyu mama kupika hapiki.
Hapiki.
Hapiki. Tuna binti yetu kidogo tunaimtegemea ndiye anamsaidia huyu mama kupika.
Na sasa hivi umeona nini baada ya maombi?
Hii hali kweli nimeifuta nisaidie, lakini hao wenzangu kama wataendelea kunifuatafuata basi hawanitakii mema.
Wewe usio na wasiwasi. Usio na wasiwasi. Hebu sasa nikwambie baba.
Ndio.
Umeamini nani amemponya huyu mama?
Yesu.
Nani amemponya?
Yesu.
Sio mganga wa kienyeji.
Mganga wa kienyeji hawezi. Hawezi.
Yesu, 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 Yesu.
Yesu.
Sasa yule kijana aliposema mimi ni wa Yesu, mimi ni wa Yesu, wewe unafikiri alifanya utani? Ndio huu sasa. Wewe mzee unaweza kutunga wimbo sasa hivi. Mimi nakwambia.
Naam.
Jamani, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hebu mpe naye mama aongee hata kidogo. Hebu mama ongea. Mama anaitwa nani?
Mimi naitwa Rosemary Rafael Mbili.
Jamani, ana jina zuri, Rosemary. Ya, ehe.
Nianza matatizo mwaka wa 4.
Wa 4.
Kazi mpunga kukuuza, mahindi yankuuza, kuanka hospitalini, kuanka kwenye wanaganga kienyeji, maana sina hata raha.
Ndio. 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 Hamna hata raha.
Na ndani mwangu mwaka ukusema kuoni na mpunga nile nalia na Yesu.
Ndio. Ndio.
Sina hata kitu.
Hamna kitu.
Namshukuru Yesu.
Unahangaika tu. Leo nani amekuponya?
Yesu.
Nani amekuponya?
Yesu.
Ongeza sauti, nani amekuponya?
Yesu.
Sema Yesu ameniponya.
Yesu ameniponya.
Na hawataniweza tena.
Na hawataniweza tena.
Sema watashindana nami lakini hawataweza.
Watashindana nami lakini hawataniweza.
Kwa jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu mkuu. Unatawala, unaponya, unainua, unahifadhi. Rosemary tunamleta mikononi mwako. Kama jina lake walilichukua, wakalikalia, wakafanya walivyofanya, tunatuma neno lako linaloweza kuponya huko huko waliko. Tunatuma moto huko huko waliko. Yule aliyemloga huyu mama huko huko.
Basi popote sikiapo sauti hii, kazi wa IKUNGUA, karibu sana katika maeneo ya mkutano. Nipende
Kuwakaribisha kwamba ndo tunakwenda kuanza ratiba zetu za jioni, lakini pia nipende kukaribisha mkazi wa Igunda, mkazi wa IKUNGUA na maeneo jirani, popote ambapo natusikia. Tuko kwenye viwanja vya mkutano kwa ajili ya kuanza ratiba zetu za jioni. Kwa hiyo nipende kukaribisha mtu wa Mungu mahali ulipo, ndivyo tunakwenda kuanza ratiba zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru mtakatifu wa watakatifu, majira haya tena tukiwa mbele za uso wako, tukihitaji neema yako ya pekee ihusike pamoja na sisi katika kazi uliyoweza kutuitia wakati huu, kukamilisha kusudi lako mbele ya watu wako ambao ni kazi ya mikono yako. Ninakushukuru kwa ajili ya wote waliokuwepo hapa na wote ambao bado wako njiani, wengine nyumbani, na wote nia yao ikiwa ni kukusanyika kukusikiliza wewe Mungu wetu kupitia watumishi wako. Mungu, asante kwa sababu kusudi lako halitazuiwa na mwanadamu awaye yote, kwa sababu vitu vyote viko chini ya mamlaka yako Kristo. Baba, asante kwa sababu kusudi lako litafanikiwa, Mtakatifu. Naam, tumekwisha shuhudia mafanikio makubwa katika kutimiza kusudi lako sawa sawa na vile ulivyopanga.
Hebu mchapie Bwana Yesu makofi ya shangwe pale ulipo. Haleluya.
Karibu makamu mwenyekiti wa OGM.
Siku nne za mkutano, siku nne za mkutano, IKUNGUA kwa Yesu, IKUNGUA kwa Yesu. Tumebakiza kazi ndogo sana katika kijiji hiki cha IKUNGUA. Wewe mchawi ambaye bado hujajisalimisha sasa tu, umebakiza masaa machache. Salimisha vitu vyako uwe salama, maana tutakapoondoka hautabaki salama. Kokote pale unaposikia sauti hii, tutakapoondoka katika kijiji hiki hautabaki salama. Ni bora ukajisalimisha sasa, wakati ndio huu, muda ndio sasa. Jisalimishe, jisalimishe. Haleluya, haleluya. Nipende kukualika wewe mama, wewe baba, wewe mtoto, wewe kijana unayesikia sauti hii, sogea katika viwanja hivi vya mkutano na Yesu atakuhudumia. Haleluya.
Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, mwisho wa mambo yote. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, mwisho wa mambo yote. Enyi watu wa Mungu, iweni na akili. Enyi watu wa Mungu, iweni na busara. Enyi watu wa Mungu, iweni na akili. Enyi watu wa Mungu, iweni na busara. Kubali wewe kukatishwa tamaa, usikubali
Team, karibuni hapa mbele tuweze kumwabudu Mungu. Baada ya hapo mchungaji wetu Mchungaji Nelson atakaribia hapa mbele ili kuweza kuendelea ratiba zinazofuata. Basi karibuni na Mungu awabariki.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ya leo ni siku ya sita tuko hapa. Siku ya tatu ndio, ya tatu, lakini kwa Morogoro ni siku ya ngapi? Ya sita. Jamani, Bwana asifiwe. Tuna sababu za kusema asante Mungu kwa kutufikisha mpaka leo. Wewe unachezea Yesu wewe. Amewafanya mume na mke wako pale. Baba, tupungie mkono mfalme. Sasa ehe na malikia, safi safi. Funika macho yako tuombe. Na kwenye maombi, hata kama una shida, Bwana anakukuta hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mkuu uliyetukuka, Mungu uliye mwema, na wema wako hauwezi kumalizika. Hata kama tungeanza jana na juzi, wema wako umejaa tele, maana wewe ndiye uliyefanya vyote tunavyoviona. Mbingu na nchi ni mali yako, na sisi ni mali yako, watu wote hawa ni mali yako, wakubwa kwa wadogo ni mali yako, pamoja na masikini wote ni mali yako, na hata walioumwa ni mali yako, na waliofukuzwa, waliopigwa, waliojeruhiwa mioyo yao ni mali yako. Jioni ya leo umemwandaa mtumishi wako, ninamleta mbele zako mwanao, nikiomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, sema amen. Wakati anapanda mtumishi wa Mungu katika madhabahu, piga makofi.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe watu wa Ikungua. Bwana Yesu asifiwe watu wa mahali hapa. Yesu anawapenda, sema amen. Amekuja tena kuambia habari za Yesu. Haleluya. Siku nne za mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Haleluya. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayoendelea kufanya mahali hapa tangu tufike siku ya Jumatano jioni, lakini tumekuwa na huduma mahali hapa kuanzia Alhamisi. Tumemwona Bwana akifanya mambo makuu katikati yetu. Tumeona Bwana akishusha nguvu yake mahali hapa. Tumeona watu wakisalimisha maisha yao kwa Yesu, maana Yesu mtenda makuu na maajabu ameingia katika kijiji hiki ili kuwaganga waliovunjika moyo. Haleluya, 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 haleluya. Wakati wote wasaliti ninyi mpate dhiki, na watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Haleluya. Anasema upendo wa wengi utapoa. Ni kama saizi watu wengi hawamtaki tena Mungu, na sio tu kumtaka Mungu, hawataki tena ule upendo wa kwanza, maana wamesahau agano, kwamba agano ni kukaa kwenye pendo, lakini lile pendo la Kristo alilolileta duniani, Yesu Kristo alikuja duniani kuja kutafuta kilichopotea, ambaye ni mimi na wewe mwanadamu.
Unayesikia sauti hii, alipoona ya kwamba uovu umetapakaa duniani, akasema si vema sasa niende duniani nikamtafute mwanadamu aliye katika dhambi, naye hakunyamaza kimya. Akazaliwa kwa mwanamke ambaye ni Mariamu. Aliposhuka akafanya miujiza na mambo mengi duniani, na watu wakamkiri. Wengine walimdhihaki wakasema huyu amelaaniwa, wengine wakasema hatumuelewi, lakini alijitambulisha kwao kama ni mfalme wa wafalme, mfalme wa Wayahudi, Yesu, Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante, tunaenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe. 7 nasoma, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Haleluya, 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 haleluya. Tunasubiri habari za mwanaume Yesu Kristo ambaye alishuka duniani akasema, hapana, nimeona dhambi za wanadamu. Akasema sitanyamaza, maana Mungu wetu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa upendo, ni mwingi wa fadhila. Hapana, haiwezekani. Akaja kumtafuta mwanadamu IKUNGUA, akaja kukutafuta wewe mwanadamu uliyeketi kwenye ulevi miaka mingi, uliyeketi kwenye uchawi miaka mingi, uliyeketi kwenye mambo ya uzinzi miaka mingi. Yamkini unabadilishana wanawake kila paitwapo leo, ukizani ya kwamba umewini, ukizani ya kwamba upo salama, ukizani ya kwamba hakuna anayekuona. Sikiliza nikwambie, uyatendayo kwenye siri, Yesu yupo, atayaweka hadharani. Siku ile ya mwisho mambo yako yatapimwa, nayo yataonekana, nayo yataonekana. Mwanadamu, ninakusihi leo, kabidhi Yesu maisha yako, utakuwa salama. Haleluya. Kaa kwenye dini yako ukajiona uko salama, yakini umekaa kwenye pombe ukajiona uko salama. Sikiliza, hauko salama kwenye dini yako. Ni heri leo ungemkabidhi Yesu maisha yako, ni heri leo ungemgeukia huyo Yesu Kristo, maana ipo siku moja utaambiwa ulifanya nini ukiwa duniani. Kusudi la kumuumba mwanadamu ili amwabudu Yesu Kristo, ili amwabudu Mungu, ili amheshimu Mungu. Lakini mwanadamu umegeukia njia zako mwenyewe na kujiona kwamba upo salama. Sikiliza, siku zinakuja mbaya mbele yako, utatamani kuokoka, haitawezekana. Utatamani kuwaona hao wanafunzi wanaosubiri injili mahali hapa, wanaozitangaza habari njema mahali hapa, hautawaona tena, maana Yesu atakuwa amesharudi, ameshawachukua watakatifu wake. Na wewe utakuwa wapi mpendwa? Utakuwa wapi mtumishi wa Bwana? Utakuwa wapi mkazi wa mahali hapa, ambaye kwa muda mwingi na miaka mingi umetumaini uchawi wako, umetumaini uganga wako, umetumaini ushirikina? Lazima tukuambie ukweli kwamba Yesu anarudi kuja kulichukua kanisa lake. Yesu anarudi kuja kuchukua kanisa lake. Ni heri leo ungelimkabidhi Yesu maisha yake, uwe salama, ukae kwenye utakatifu maisha yako yote, ukae kwenye utakatifu. Salimisha maisha yako kwa Yesu, salimisha maisha yako kwa Yesu, salimisha maisha yako kwa Yesu. Ewe kijana mwenzangu, ewe binti mwenzangu, sikiliza. Vijana nao siku hizi wanakufa. Inafuatana umetengenezaje maisha yako ukiwa duniani, ndiyo tiketi yako. Unaelekea wapi? Ikiwa ni jehanamu, kama kuna mambo uliyofanya yasiyompendeza Mungu, ulienenda katika uovu mwingi, ndipo njia yako itakuwa ni ya jehanamu, ndipo kutatokea Kilio na kusaga meno, watu wataomboleza, watajutia yale walioyafanya duniani, watasema ni heri ningepata nafasi nirudi tena duniani nikaokoke. Nimesema hao wahubiri mnaowaona leo hamtawaona tena. Injili mnayoisikia leo hamtaisikia tena, maana wakati wa neema utakuwa umeondoka duniani. Uwe macho wakati wote, safisha maisha yako, safisha njia zako wakati wote, maana Yesu anarudi kuja kulichukua kanisa lake. Ni heri leo ungemgeukia Yesu mwana wa Mungu, maana alikupenda kwa namna ya ajabu. Katika kitabu cha Ufunuo kinaeleza kwamba tunapoona kwamba Yesu alipofufuka Yesu siku ya tatu akakutana na Mariamu akasema, usiniguse maana bado sijaenda kwa baba yangu. Sikiliza kilichotokea, sauti inasikika katika kitabu cha Ufunuo. Biblia inaniambia ya kwamba malaika akasimama akalia, maana hapakuwa na mtu awezaye kufungua kile kitabu na mihuri zake saba. Sikiliza nikwambie, mwanaume wanaume Yesu Kristo anatajwa simba wa kabila la Yuda. Shina akasema mimi hapa, akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Malaika wote wakasujudu wakasema, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kufungua hiki kitabu na mihuri zake zote. Tumefunguliwa, tumewekwa huru. Biblia inaniambia ya kwamba alikuwa kama mwanakondoo aliyechinjwa, ndivyo alivyokuwa. Ni Yesu mwenyewe alivyokuja duniani kuja kumnunulia Mungu watu wa Mungu ambao walikuwa kwenye mateso, kabila zote, mataifa yote, akamnunulia Bwana, akamnunulia Mungu. Maana kabla ya hapo hakukuwa na mtu yeyote mwenye haki, lakini alikuja kurejesha haki ya mwanadamu mbele za Mungu. Ninakusihi mwanadamu, ni heri ungegeukia Yesu, ungalitubu mwanadamu, maana Yesu yu karibu kurudi. Sikiliza mwanadamu, Yesu anarudi. Geuka leo mwanadamu, ngeukia Yesu. Lazima tukwambie ukweli kwamba Yesu anarudi kuja kulichukua kanisa lake. Simama kwa miguu yako pale ulipo.
Habari umeipata kwamba Yesu yu karibu kurudi. Hakuna anayejua, inawezekana usiku wa leo hakuna anayejua. Ni heri ungejisalimisha ukatubu dhambi zako na kuacha na kujisalimisha. Tunakukaribisha hapa mbele, uje hapa tuombe. Funika macho yako, umeshanielewa. Funika macho yako, wala usitegemee kumwangalia mtu mwingine. Mauti ikija, hakuna mtu anayekusaidia. Nikwambie, kuna watu wanajidanganya sana, wanasema yani, kuna mtu mwingine unakuta anawaambia nyumbani, nikikusikia nitakutandika. Sasa anakuambia yeye mwenyewe atakufa. Atakutandika saa ngapi wakati yeye mwenyewe anatakiwa afe? Funika macho yako sasa. Wewe ambaye uko tayari kumwamini Yesu, nyosha mkono wako ukiwa umefunika macho yako. Wewe nyosha tu mkono wako. Nataka niombe na wewe hapo ulipo. Wewe nyosha mkono wako. Sema, Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia sasa, futa jina langu kwenye kitabu chako cha hukumu.
Kwenye kitabu chako cha hukumu,
Andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima.
andika jina langu kitabu chako cha uzima.
Tangu sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ingia ndani yangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu. Chukua mizigo yangu, mateso yangu niliyoteseka, magonjwa yote katika tumbo langu, katika mwili wangu. Chukua Yesu, chukua mateso yangu yote, niweke, nifungue, Niweke huru. Niweke huru kuanzia sasa. Uwe Bwana wangu, uwe rafiki yangu na mimi rafiki yako. Asante Yesu kwa sababu umeniweka huru, umechukua mateso yangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Umesamehewa na Yesu. Piga makofi kwa Bwana. Wewe uliyeokoka, sema nimesamehewa na Yesu. Yesu ameniweka huru. Baba, Baba atulie kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama tuambie unaitwa nani mama?
Naitwa Onesta Mpaka Chuma.
Esther.
Onesta Mpaka Chuma.
Hebu tuambie baada ya maombi, kabla ya maombi wakati unakuja ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na mkono kuniuma, hata kupika ugali kwa nashindwa.
Ehe.
Kidogo sasa hivi najisikia nafuu, Mungu ananijalia.
Sasa hivi unajisikia nafuu? Yaani ulikuwa unashindwa hata kufanyaje kwa mfano?
Kwa kupika ugali nashindwa.
Kupika ugali. Sasa hapa umejuaje kwa sababu ugali hamna, utafanyaje? Umejuaje?
Maana tunaona mkono wangu mwepesi sana.
Ulikuwa mkono upi huo?
Wa kulia.
Kwa hiyo ulikuwa ni mzito kama tofali.
Kama tofali.
Sasa hivi
kidogo mwepesi.
Hebu inua tuone kama ni mwepesi. Fanya kama vile unapiga mtu ngumi kabisa. Unamtwanga. Ndio. Jamani, mnasikia? Nani amekuponya?
Yesu.
Hebu jamani, makofi kwa Bwana. Yesu amemponya. Unaitwa nani?
Naitwa John Maswanya.
Hebu tuambie, kabla ya kuombewa ulikuwa na shida gani baba?
Mimi nilikuwa na kipande cha homa kidogo.
Ulikuwa nini?
Nilikuwa na kipande cha homa.
Homa. Ulikuwa na homa?
Homa.
Sawa kabisa. Ina muda gani hiyo homa?
Yaani haina muda mrefu.
Haina muda mrefu. Lakini ilikuwa ni homa kweli.
Ilikuwa sio homa kama homa, ilikuwa ni kazi ngumu.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuombewa umeona nini sasa?
Nimepona.
Umepona?
Nimepona kabisa.
Nani amekuponya?
Yesu.
Yaani umejuaje kwamba umepona?
Yaani baada ya kujikagua nimeona niko safi.
Hebu jikague tena, watu wanakuangalia yani.
Yaani baada ya kujikagua nimejikuta niko safi kabisa.
Ndio, ndio. Sasa chezea Yesu wewe. Piga makofi kwa Bwana. Hey, tena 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 tena.
Hallelujah.
Yes. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Sasa hivi ni kipindi cha masomo wanafunzi au Sunday school. Kwa chukua daftari lako, peni yako, napomkaribisha mtumishi wa Mungu aliandaliwa kwa ajili ya Sunday school. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Ni siku nyingine tena inayompendeza Mungu tumeweza kufika mahali hapa. Namshukuru Mungu ameweza kutupa neema na kibali hicho. Pia nashukuru kwa ajili yako, Mungu ameweza kutupa uzima, umeweza kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa kwanza. Pia tutasoma Yakobo sura ya 2 mstari wa 17. Kwa atakayepata naomba nisomee Yakobo sura ya 2 mstari wa 17. Mungu linasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Tukiangalia safari yetu ya imani, hii safari ya imani ilianzia pale ambapo ulipomwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ili iweze kukamilika, katika kukamilisha kwake inatakiwa inakamilisha kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na ndio maana tuliposoma Yakobo 2:17 inasema kwamba vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa safari hii ya imani tunaikamilisha kufanya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana neno la Mungu linasema imani pasipo matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndani ya safari hii ya imani Kuna mambo mengi ambayo yanatokea ndani ya safari ya imani. Kuna mateso, kuna dhiki na majaribu mbalimbali, lakini katika hayo yote yanayotokea haupaswi kurudi nyuma wala kukata tamaa na kuacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunaona ndani ya safari ya imani kwamba pale unapompokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndipo safari inaanzia hapo, ndipo imani inaanzia hapo, kwamba pale ndipo ambapo safari ya imani inapoanzia. Na kuikamilisha safari hii ni kufanya mapenzi ya Mungu, kufanya yale ambayo Mungu anayataka. Kufanya mapenzi ya Mungu ina maana kufanya yale matendo ambayo yanaendana sawasawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kufanya huku mapenzi ya Mungu sio kwamba utaendelea kuwa na hali ile nzuri au hakuna baya lolote litakalotokea. Lazima kuna mambo utapitia, lazima kuna vikwazo utavipitia, lazima kuna mambo yatakupata ambayo pengine yanaweza kufanya urudi nyuma uache wokovu. Na ndio maana tukisoma katika Warumi sura ya 8 mstari wa 35 anasema kwamba je, ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni adha, uchi au ni vitu vingine? Kwamba kuna mambo ambayo yanaweza kutokea kufanya uwe mbali na upendo wa Kristo, lakini katika haya yote tukisoma kwenye 37 anasema katika hayo yote Paulo anasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Kwamba katika safari ya imani vipo vikwazo ambavyo vitainuka, yapo mateso, majaribu na mambo mbalimbali ambayo yatainuka, lakini yupo ambaye anayetupenda, yupo ambaye anatupenda na anatujali kila siku. Maana yeye anasema yeye ni niko ambaye niko, ina maana muda wote yupo karibu na sisi, muda wote anatusaidia, anatutia nguvu. Kwa sababu tumemwamini na tupo katika safari ya imani, ina maana hawezi kutuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Filipi 1:6 inasema,
6. Amina.
nami niliamini hilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba katika safari hii ya imani kuna mengi ambayo yanaibuka mbele. Kuna mengi ambayo yanaweza yakatokea yakufanya ile nguvu ya imani ipungue ndani yako. Lakini ukisimama thabiti mbele za Mungu, Mungu atazidi kukujaliza na imani yako itadumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la kwanza la kufanya ni kwamba kutetea imani. Tetea imani ulionayo. Haleluya. Hata kama jambo likitokea, hata kama jaribu lolote likitokea, ya kupasa utetee imani ulionayo. Kwamba usikubali dhiki au adha au njaa ikuweke mbali na upendo wa Kristo. Na ndio maana kwenye Warumi Paulo anasema, je, ni jambo gani linaweza likatutenga na upendo wa Kristo? Je, leo nikishinda njaa ninaweza nikaiacha imani? Au je, leo nikikosa chakula ninaweza nikamwacha Yesu?
Haleluya. Jamani, amina. Mungu mwema na ni mwaminifu sana. Tumemaliza hatua ya kwanza, tunaingia hatua ya pili sasa. Jamani, amen. Simama kwa miguu yako tunapoanza ibada kuu, tunapoenda kumwabudu Mungu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nikuombe hapo uliposimama.
Karibu Yesu mahali hapa, karibu Bwana mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa, karibu, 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 karibu Bwana.
Baba, tunakutukuza. Asante Mungu, maana leo utaenda kusema nasi kwa namna tofauti tofauti kupitia watumishi wako uliowaandaa. Na ibada hii Bwana tunaiweka mikononi mwako, tunaifungua sasa. Ukaseme nasi kwa njia ya uimbaji, ukaseme nasi kwa njia ya matoleo, ukaseme nasi kwa njia ya mahubiri. Na Bwana umeshasema asubuhi ya leo ya kwamba tukuabudu wewe. Amen. Tupige makofi, tumshangilie Bwana. Ibada inapoendelea, ibada imefunguliwa, ibada sasa iko huru. Tunawakaribisha viongozi wetu wanaoendesha ibada, karibuni.
Mwalimu wa Sunday School amefundisha somo zuri sana ambapo wakati mwingine ilitosha hata tuishie hapo. Tufunge ibada tena tukamshukuru kwa sababu yapo mambo ambayo umeyapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ninakukaribisha kwamba tuweze kujifunza pia mambo machache ambayo ni ya msingi pia. Na nataka nikupe hili neno ya kwamba nataka ujue nini maana ya kukata tamaa. Na je, mtu anapokuwa amekata tamaa ni achukue hatua gani ili imani yake iweze kupanda? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kukata tamaa ni hali ya mtu kuona kwamba jambo fulani haliwezekani tena, yaani kwa namna yoyote haliwezekani kufanyika au haliwezekani kufanyika. Tunasema kwamba huyo mtu amekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile ambavyo inawezekana hiki kijiji cha Ikungua kilikuwa kimekatiwa tamaa kwamba kitaendelea kuishi hivyo hivyo, hakutakuwepo makanisa ya kiroho, wachawi wataendelea kusumbua watu, wataendelea kutesa watu. Inawezekana walikata tamaa namna hiyo. Hata wewe ulipo mahali hapa yamkini ulikata tamaa, lakini imefika wakati ambapo Bwana ameikumbuka Ikungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ameikumbuka Ikungua, injili imefika na Yesu amehubiriwa na tumeona matendo makuu ya Mungu yakizidi kutendeka, na tunaamini Mungu kwamba hata baada ya kutoka mahali hapa Mungu atazidi kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini kwamba Mungu atazidi kuonekana, matendo makuu ya Mungu yatazidi kuonekana kwa sababu falme za shetani zimekwisha kuanguka hata sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa falme za giza zimeanguka, na wenyewe walikuwa wanajua kwamba hakika zitaanguka kwa sababu falme ya shetani haiwezi kushindana na falme ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asili yake ni ushindi, asili yake ni ushindi tangu mwanzo, na kama alivyokwisha kushinda kifo na mauti Yesu Kristo, na pia sisi wa Kristo lazima tuwe ni washindi, kwa sababu ni Wakristo tunafuata nyayo za Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafuata nyayo za Yesu Kristo. Kama Yesu alishinda, na wewe lazima ushinde. Ndio maana jioni au mchana wa leo nimekuletea neno kwamba usikate tamaa wala usivunjike moyo katika hii safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hii kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na mstari huu wa kwanza tusome walau. Nadhani mchungaji amesoma hiki kitabu na pia kilikuwa hapa nimekiandaa. Ni kwa habari ya wewe ambaye umemwamini Yesu, hata wewe ambaye ulishamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kukata tamaa katika hii safari, lakini leo neno la Bwana linakwambia kwamba usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watailisi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. 11 anasema heri ninyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jipya chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliimba mtu mmoja anaitwa Masanja akasema hakuna jipya chini ya jua. Haya yote unayoyaona yalikuwepo. Walikuwepo mitume na manabii, walikuwepo watumishi wa Mungu ambao walikuwa wakizitangaza habari njema za Yesu Kristo. Hao waliuziwa, walipigwa, walifungwa gerezani akina Paulo, lakini bado waliendelea kusimama na hii imani ya Yesu Kristo kwa sababu waliona yapo matunda mazuri ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakukata tamaa, waliendelea japo kwa walikutana na magumu, na walijua kwamba wanahubiri habari za uponyaji, wanahubiri habari za ukombozi. Hata Yesu mwenyewe tunaona jinsi ambavyo alikuwa akipingwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa akipingwa kwamba na wale Wayahudi, akiendelea kupinga, lakini alikuwa ameleta habari za ukombozi, lakini alipingwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote Yesu anayaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Mathayo 11:28 anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanyeje? Nitawapumzisha. Kwa hiyo yawezekana ukawa una shida, una tatizo ambalo linakutesa, hebu mwambie Yesu ya kuwa yeye ndiye muweza wa yote, anaweza kukupumzisha na kukuondoa katika hilo jaribu ambalo uko nalo. Lakini pia hata kanisa kuna Wakati mwingine limekata tamaa, limevunjika moyo ya kuwa hii sehemu haiwezekani kubadilika, hii sehemu haiwezekani labda kitu fulani kutokea, lakini nataka nikwambie kwamba kwa Yesu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote yanawezekana. Jambo la msingi tu na swala la msingi tu, hebu jenga imani yako kwa Mungu, ujenge imani yako kwa Mungu kila siku. Mtakatifu, jizoeze kujitamkia ushindi, jizoeze kujitamkia kwamba kila jambo linawezekana. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Alipo Yesu, yeyote yanawezekana. Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu. Wakati ushika mahali ambapo panakuuma pale ulipo, gusa sehemu ambayo pimekuwa kusumbua muda mrefu, ukiamini kwamba uzima leo unakwenda kuonekana. Jenga imani kwa Bwana kuwa yote yanawezekana mbele zake. Endelea kuamini kwamba Yesu anaweza. Upazie sauti katika mchana huu.
Asante Bwana kwa pendo lako. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe Mungu unaponya, wewe Mungu unauisha, wewe Mungu unainua, inua moyo uliovunjika. Bwana ganga, maana wewe ni daktari, hakuna kama wewe. Wewe ndiwe Mungu pekee. Asante Mungu kwa kutuhudumia. Katika jina la Yesu tunaamini kwamba Mungu umefanya. Tunaomba haya na kuamini. Mkutano wote tuseme amen. Amen. Hebu piga makofi mengi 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 tena. Yes. Amen. Amen.
Nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana?
Mungu mwenye uweza na neema, tawala katika viwanja hivi, shuka katika viwanja hivi, katika jina la Yesu. Tunaangamiza na kuteketeza, tunasambaratisha na kuangamiza kabisa kila mipango ya kuzimu, kila mipango ya adui, kila mipango ya kuzimu katika jina la Yesu ikapate kushindwa, haina mamlaka. Bwana ukatawale kwa ukuu wako, Bwana ukatawale kwa uweza wako, Bwana ukatawale kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Teremka mwenyewe Bwana, shuka kwa nguvu zako, shuka kwa uweza wako, ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Baba, kama si wewe ningekuwa wapi? Oh, oh, oh. Hey, Baba, kama si wewe ningekuwa wapi? Hey, hey, Baba, kama si wewe ningekuwa wapi? Oh, oh. Kama si wewe wokovu ningeupata wapi? Hallelujah. Kama si wewe ningeupata wapi? Hey, hey. Baba, kama si wewe ningekuwa wapi? Kama si wewe, Baba, kama si wewe ningekuwa wapi? Kama si wewe Yesu, Baba, kama si wewe ningekuwa wapi? Oh, kama si wewe wokovu ningeupata wapi?
Yako Yesu yadumu milele, sifa
Zadumu milele. Haki yako Yesu yadumu milele.
Sifa
Zadumu milele. Haki yako Yesu yadumu milele.
Ufalme wako Yesu wadumu milele, enzi yako Yesu yadumu milele, ufalme
wako Yesu wadumu milele.
Enzi
yako Yesu milele.
yadumu Kwa ajili Vijana,
yake Kristo. Vijana,
sisi vijana,
vijana, sisi tuwajibike
kwa ajili Sisi vijana,
yake Kristo. vijana,
tutetee.
Tumebeba maono vijana,
Mabinti twatabiri, tunao ujasiri, Injili twahubiri, twakanyaga mapepo kwa jina lake Yesu,
vijana, vijana, kanyaga, kanyaga,
twakanyaga wachawi.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayesikia sauti hii, nikukaribishe karibu hapa, karibu hapa kwa mbio nyingi, ukasikie jambo ambalo Yesu anakwenda kusema na wewe, ikiwa ni siku ya mwisho, ikiwa ni siku ya mwisho. Watumishi wa Mungu wamekwisha kuomba. Usikubali Bwana akupite jioni hii. Bwana Yesu asifiwe. Akatokea mshenzi mmoja jina lake Shetani, akajigeuza kuwa nyoka, akamfuata Hawa, akamdanganya Hawa, akageuka kinyume na kauli ya Mungu aliyomwambia. Ukisoma Mwanzo sura ya 3 utazikuta hizo habari, lakini mimi nitasoma mstari wa 13. Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Yesu asifiwe. Umejidanganya kwamba ukikaa na wanawake wengi wewe ndio unakuwa mwanaume rijali. Sikiliza wewe baba, umejidanganya kwamba ukilewa sana hutapata mawazo, maisha yatakuwa raha. Sikiliza, sikiliza wewe mama, umejidanganya ya kwamba ukienda kwa mganga tatizo lako litaisha. Sikiliza, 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 unajidanganya kwamba watoto wako ili wafaulu lazima wachanjwe chale. Sikiliza nikwambie, unasema ni kwa sababu mababu zako waendelee kukulinda ni lazima ukatoe kafara. Ninakuambia jioni ya leo kwamba umejidanganya, mtu wa IKUNGUA. Ibilisi amekudanganya, shetani amekudanganya, shetani amekudanganya, shetani amekudanganya. Alimdanganya Hawa na matokeo yake Mungu akamwacha, Mungu akamwacha. Na leo hii tunakuja kusema na wewe kwa sababu shauku yetu ni Mungu arudi kwenye maisha yako, Mungu aanze mahusiano mapya na wewe, Mungu aanze kuishi pamoja na wewe kama baba yako, kama rafiki yako, kama mtoto wako, kama mume wako. Maana Biblia inasema yeye ni baba wa yatima, maana Biblia inasema yeye ni mume wa wajane, maana Biblia inasema yeye ni baba anayetujali, anatulisha, anatuvisha, anatuponya magonjwa, anatubariki hata tusipostahili. Lakini nikwambie mtu wa IKUNGUA, haya yote huwezi kuyapata ukiendelea kuishi katika udanganyifu wako. Sikiliza jioni ya leo, shetani amekudanganya, nami nataka nikutoe katika uongo wa shetani uliosababisha mateso katika maisha yako, uliosababisha mateso katika ndoa yako, uliosababisha mateso katika afya yako. Mungu anasema analo jibu la matatizo hayo. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona ya kwamba hayo mambo mengine yote
Hayasaidii kitu, kwa sababu binadamu amekuwa na shingo ngumu, kwa sababu binadamu ameshindwa kusikiliza, akaamua amtume mwanaye Yesu Kristo kupitia Bikira Mariamu, mwanaume Yesu akazaliwa. Habari hizo tunazikuta katika Luka ile sura ya kwanza mstari wa 27 31, nitasoma 27, 31 na 33. Neno la Bwana linasema hivi. Luka sura ya kwanza mstari wa 27 anasema kwa mwana 26, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu. Mstari wa 31 anasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti katika enzi, kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele. Sikiliza, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Kabla sijaendelea, huyu Yesu hakuepeki, utakutana naye tu. Amekuwekea namna mbili za kukutana naye. Namna ya kwanza ni kukutana naye kwa hiari, kwa kuchagua kwa moyo wako, kwa kuchagua kwa mapenzi yako. Namna ya pili, atakutafuta kwa nguvu, na akikutafuta kwa nguvu utapata tabu sana, utapata tabu sana, kwa sababu kifo kikikupata kabla hujakutana naye, Biblia inasema na imeandikwa, kufa ni mara moja, na baada ya kufa ni hukumu, na wenye dhambi wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto, lile ziwa ambalo limejaa funza na wadudu wabaya. Nisikilize mtu aikungua, kubali siku ya leo kutana na Yesu kwa nafasi ya kwanza ya hiari, ya hiari, ukiwa bado na fahamu zako, ukiwa bado na nguvu zako, ukiwa bado unaishi, kwa sababu ukichelewa Yesu anarudi, Yesu anarudi. Ukikubali kumruhusu Yesu aingie katika maisha yako, umeruhusu nguvu zake ziingie katika maisha yako kwa kuamini kile unachokisikia muda huu. Sikiliza nini kinakwenda kutokea. Yale matatizo yote ambayo yameshikana na maisha yako yanakwenda kukuacha, kwa sababu neno la Mungu linasema Mungu ni nuru, na nuru inapoingia ndani yako inalikimbiza giza, inalikimbiza giza, inalikimbiza giza. Sikiliza nikwambie, njia nzuri ya wewe kupona ugonjwa unaokusumbua ni kukubali kuokoka, kwa sababu Yesu ataingia ndani yako. Njia nzuri ya kukubali,
Amen, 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 amen.
njia nzuri ya wewe kuacha ulevi, njia nzuri ya wewe kuacha kuteswa na waganga ni pale utakapokubali Mungu aingie ndani yako, ni pale utakapokubali kuokoka, kwa sababu baada ya kuokoka maisha yako yanabadilika, unakuwa na nguvu za kipekee, nguvu za tofauti, magonjwa yakupati. Neno la Mungu linasema utakula vyakula vya kufisha, lakini hautakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nitamaliza na mstari huu. Nitamaliza na mstari huu kutoka kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Ikunguu unayenisikiliza, Mungu ametoa neema ya msamaha bure. Hayo maisha uliyoyaishi, unayo nafasi ya kuanza upya na Mungu. Tumeona ya kwamba ukimpokea Yesu akaingia ndani ya maisha yako, unabadilika, ya kale yanapita, unakuwa mpya. Unasema kwamba unazaliwa kwa mara ya pili.
Maana ya kuzaliwa ni nini? Unakuwa mtu mpya, historia yako inafutika, unaanza kuandika historia yako upya, unaanza kuanza safari mpya ya maisha yako, unaanza kuanza kuishi maisha unayoyataka wewe, ambayo Mungu anayapenda, ambayo sio maisha ya mateso, ambayo sio maisha ya laana, ambayo sio maisha ya hofu, ambayo sio maisha ya woga, kwa sababu Mungu anakaa ndani yako. Wewe unanisikia, nikukaribishe mbele. Pita mbele ukafanya uchaguzi. Biblia inasema umewekewa baraka na laana. Usipokubali kumfuata Yesu, maana yake umechagua laana. Na kama umechagua laana, Mungu anasema utakuwa chukizo kwake. Na Yesu akirudi kulichukua kanisa, wewe utabaki. Na ukifa, sehemu yako ni motoni. Lakini anasema ukichagua uzima, ukakubali kuja kumpokea Bwana Yesu, utakuwa ni mwisho wa kila matatizo yanayokusumbua. Hizo laana ulizotamkiwa, unasema kuna mtu ananifuatilia, kuna mtu ananifanyia uchawi. Sikiliza, dawa ya huyo mtu ni kuokoka, kwa sababu akiutuma uchawi wake hautakupata. Maana Yesu ni ngao, yeye ni jiwe kula pembeni, amesimama pale. Sifa ya jiwe ni ugumu, kila mishale itakayotupiwa kwako haitakupata. Karibu mchungaji.
Basi naomba tusikilizane, tusikilizane. Mungu awabariki waimbaji, Mungu awabariki sana, Mungu awatunze, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Bwana ameshasema. Amesema kwa ufasaha kabisa, kwa upana zaidi, ya kwamba hii ndiyo siku ambayo ni ya uponyaji kwa upande wako. Hawa ambao wamepita mbele mpaka wamepiga na magoti, wamemaanisha wamekuja kuokoka. Ndivyo ninavyokumbuka. Nifuatishe maneno haya. Sema, Yesu,
Yesu,
mimi ni mwenye dhambi,
mimi ni mwenye dhambi,
ninamkataa shetani
namkataa shetani.
na kazi zake zote. Futa jina langu kwenye kitabu chako cha hukumu.
Kitabu chako cha
Ninaomba uniandike jina langu
naomba uniandike jina
kwenye kitabu chako cha uzima.
kwenye kitabu chako cha uzima.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Ninaomba na kuamini
Naomba na kuamini katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Niwaambie kitu, Mungu aga ni mwema. Mungu aga ni nini jamani? Baada ya kuweka mkutano hapa, wenyeji wa Ikungua ni watu wazuri sana. Nilisema hata juzi. Kuna mzee mmoja, sema mzee mmoja, yuko karibu kabisa, anashonaga nini hapo hapo kwenye mwembe hapo. Baada ya kuona watu wameshaokoka, akasema sasa watasalia wapi? Akasema mimi kwa ridhaa yangu, sio nalazimishwa na mtu. Sawa jamani, ninatoa kiwanja bure. Yaani kama ni mimi ningeongeza makofi jamani kwa Bwana. Kiwanja bure.